Nataka kuongea kuhusu kumtumikia Mungu nyakati ambazo ni nzito sana. Serving God in hard times. Kumtumikia Mungu nyakati ambazo zina ugumu mwingi. Na kwa majina naitwa Mary. Watu huko kwetu wamependa kuniitaga mam. Napenda jina mam kwa sababu miaka ambayo Mungu amenipatia, nimekuwa nikifanyia serikali kazi, na nilipogonga 60 years wakaniambia Mary, red, inaitwa red flags, eh? Nikasipata, nikaambiwa ni relax. Na kwa hivyo mimi ninaona ile miaka Mungu atanipatia nitamtumikia Mungu. Kwa hivyo miaka ni Mungu anapeana. Nataka kuongea kuhusu, na hiyo ndio ombi ambayo mchungaji ambayo ni bishop ameomba sana. Ameomba. Na nikasema ndani yangu nikajua tuko katika laini moja na yeye na roho. Kwa sababu nimetamani sana kuja kuhubiri topic moja ambayo ninapenda sana kuhusu aina za kondoo. Na bado nitakuja tu, hii mwaka bado nitakuja. Kuna aina za kondoo ili tuweze kujua ukiwa church wewe ni kondoo wa aina gani. Lakini leo siongei kuhusu kondoo. Nilipouliza Mungu ni nini nitapeleka Eastgate, nikaandika hapa juu ya kuzaa mazao, bearing fruits. Yaani unastahili kuzaa mazao. Nikakaa nikiomba, nikaomba Monday, nikaomba Tuesday, nikaenda kanisani Thursday, inakuwa siku yangu ya kwenda kumtafuta Mungu. Na nilipokuwa kanisani mwetu, nikasikia uzito ndani ya maisha yangu ya kwamba watu wengi wanatamani kumzalia Mungu mazao, lakini kwa ajili ya nyakati, ni ũndũ wa mahinda marĩa ũrĩ, unashindwa kuzaa. Unatamani kumzalia Mungu matunda mazuri, hata nyumbani tutakuwa na wamama baada ya ibada. Unatamani kutenda mema, lakini ile eneo ambao uko unashindwa kuzaa mazao. Nikauliza Mungu, sasa niende ninene ni? Akaniambia enda uwaambie nyakati hizi ni nyakati gani. Nataka tuangalie katika Biblia, katika Timotheo wa pili. In the book of 2 Timothy, Timotheo wa pili 3. Ni pahali mara nyingi huwa tunasoma, lakini ninataka ujue ya kwamba Mungu anakunenea. Katika Timotheo, 2 Timothy chapter 3. Tunaweza wekewa kwa Kiswahili au mtu wa Kiswahili asome juu yangu ni Kisungu, na sitaki kupoteza mtu yeyote. Katika 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Utatusomea? Mtu mmoja atusome katika Kiswahili au nipewe Biblia ya Kiswahili.
Timotheo wa pili 3:1.
Mpaka 5.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Enda pole pole kama Mkatholiki. Kapole pole tu.
Tuanze mwanzo. Timotheo wa 3:1.
Yangu haioni ndio unaona ninashangaa unaona wapi? Naona unaniangalia.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Enda pole pole ya kwanza. Kama unaandika note, andika hapo. Itakuwa wakati watu watajipenda sana,
wenye kupenda fedha,
wenye kutafuta pesa na kusipenda,
wenye kujisifu,
wenye mwĩtĩo,
wenye kiburi,
wenye kujisifu, kwĩgatha na gwĩtĩa.
wenye kutukana,
Andũ arumani,
wasiotii wazazi wao,
andũ matathĩkagĩra aciari ao,
wasio na shukurani,
andũ matarĩ ngatho,
wasio safi.
andũ matarĩ atheru. Meisha 5.
Twende 3. Wasiowapenda wakwao,
Andũ matarĩ wendani,
wasiotaka kufanya suluhu,
matarekanagira, wanaosingizia. Na gũcingizia ni kũcambania, acambania.
wasingiziaji, wasiojizuia,
Matangĩhota kwĩrigĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ.
Wakali,
Matarĩ tha
wasiopenda mema.
na matendaga maũndũ mega.
4, wasaliti,
Andũ na andũ mendaga gũkunyanĩra andũ arĩa angĩ, na arũgĩrĩri
wakaidi, wenye kujivuna,
na ekĩrĩri
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
na endi gwĩkenia gũkĩra kwenda endi gwĩkenia gũkĩra ũrĩa mendete Ngai.
wenye mfano wa utauwa,
Andũ acio metuaga ta meamũrĩire Ngai,
lakini wakikana nguvu zake.
no nĩ makanaga hinya wake.
Hao nao ujiepushe nao.
Wĩthemage andũ a mũthemba ũcio. Ugai ameni. Hilo ni neno la Mungu katika Timotheo wa pili 3. Biblia inakiri vizuri nyakati hizo. Na hizi nyakati wenye watu hawana upendo, hawana kuvumiliana, watu ambao wanapenda pesa kuliko kupenda Mungu, watu ambao wanakaa kiungu, they are very holy. Ukimuona vile mtu amevaa na vile mtu anatembea, vile mtu anaimba, unaona ako na uteua, lakini haja huku ndani si Mungu anapenda. Kutakuja nyakati hizo ambazo utaambia watu fanya hii na wafanye. Kutakuja wakati ambao watoto hawatatii wazazi wao. Kutafika wakati kama huu unakuta mzee amekasirika, anakata watoto shingo na anakata mama shingo. Those are the times we are. Nyakati ambazo tuko nazo saa hii. Sasa Mungu alikuwa akiniambia, enda uambie watu wangu ya kwamba bado ninangoja wanitumikie hata kama nyakati ni nzito sana. Mwathani arogocwo. Sasa nilipokuwa nikiandika notes zangu, nikaona ya kwamba tuingie katika Habakuku 3. Ukae na hayo mambo yote ambayo tumeongea. Na unakuta ya kwamba haya mambo yako hata kanisani. Unakuta watu wameokoka lakini hawezi kusalimia mtu mwingine. Labda hata wako katika ushirika wa Makedonia lakini hawasalimiani. Ni kwa sababu nyakati ambazo tuko ni nyakati ambazo zina uovu mwingi. Nyakati ambazo mzazi anapata pressure kwa sababu ya watoto. Unaambia watoto hii ndio njia, unasikizana vizuri na mtoto, unakuta next time mtoto ashaenda njia zake. Unakuta ya kwamba mimi nimekuwa field kwa miaka mingi. Unakuta shosho baada ya kumaliza kulea mtoto mtukutu ameenda ameleta watoto kama 5, ameachia shosho na amesonga akiendaga na haleti msaada wowote. Huyu shosho juu mtoto huwezi ua, si unalea. Unakuta huyu shosho tunamngojea azae mazao mazuri, lakini ile mizigo ambayo amebeba. Tori ũcio nĩ ũcemanĩtie na mahinda maritũ. Umewahi kutana na nyakati unakaa mpaka unajiuliza, Ngai, tuko pamoja na wewe Mungu. Na ndiposa mchungaji Bishop ameomba, Baba, kama hautaenda nasi hatutaweza hii safari. Juu nyakati ambazo tuko nazo saa hii ni nyakati nzito, na si kwenu tu washirika, hata kwa sisi wachungaji. Unakuta umelea mtu kanisani, umemlea, umemlea, baadaye anakuambia mimi nishachoka. Kuna mmoja mwalimu wa Sunday school, a very senior teacher, tumekaa naye 20 years kwa church kwenye niko, na ako na vijana wawili, watu kama 5. Acha ile tulikuwa tunaambiwa jana na seke. Na baada ya kukaa kanisani miaka 20 amechoka. Na wacha niwaambie wapendwa, wakati nilikaa chini na yeye akaniambia, mam, mimi nimechoka kwangu, nimechoka, nimechoka, nimebeba familia yangu, nimechoka. Na hata hapa kanisani sikudanganyi, nimechoka na ninasonga. Na akatoka church. Hebu uliza jirani, umechoka? Nyakati ambazo tunaishi, nyakati tunastahili kuzaa mazao mazuri, lakini mangumu imetukalia, mangumu imetulenga, mpaka hata sisi wachungaji unakaa chini unauliza, Mungu, bado tuko na wewe? Sasa Mungu amenituma nikuje niwasomee neno katika Habakuku. Enda katika nabii Habakuku, Habakuku 3. Tumesoma Timotheo wa pili 3 na sasa tuko Habakuku 3. Katika the book of Habakkuk Chapter 3 verse 17 19. Hapo ndio sermon yangu yote itakuwa. Unaweza kutusomea dada?
Habakuku 3:17.
Na uende tu mos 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 mos. Kiswahili.
Maana mtini hautachanua maua wala
Goja, nigoje. Sijafika hapo. Si tuko Habakuku. Ninataka hata shosho mwenye anasikia Kikuyu, Waswahili wakisikia Kiswahili, shosho ule ambaye walitupatia kigosho hapo, pia na wao wasikie. Chapter 3 ya Kiregeno. Sasa ubaya wa hizi vitu. Habakuku 3:17. Tunajifunza kuwa digital. Tuanze sasa.
Maana mtini hautachanua maua
Atiriri, ona mukuyu ungiaga kuruta kiro,
wala mizabibuni hamtakuwa na matunda.
nayo mithabibu yage thabibu,
Taabu ya mzeituni itakuwa bure,
onaguo mũtamaiyũ wage maciaro,
na mashamba hayatatoa chakula.
nayo mĩgũnda yage irio,
Zizini hamtakuwa na kundi,
na ona kũngĩaga ng'ondu gĩcegũ-inĩ. Hii ni Kikuyu poa sana.
wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe.
Na kwage ng'ombe ciugũ, ng'ondu ciaikaraga gĩcegũ, ng'ombe igaikara kiugũ. Youth.
Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
Niĩ no ndĩrĩkenagĩra Jehova, njanjamũkagĩre nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa. Imeisha. Verse 18. Hata maliza 19.
Mungu aliye Bwana ni nguvu zangu.
Mwathani Jehova nĩwe hinya wakwa,
Yeye huifanya miguu yangu
atũmaga magũrũ makwa
kuwa kama ya kulungu,
magĩe ihenya ta magũrũ ma thwariga,
naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka.
nake ahotithagie kũhaica kũrĩa gũtũũgĩru,
Mahali pangu palipoinuka.
kũrĩa gũtũũgĩru. Kũrĩ mũtongoria wa nyĩmbo, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa kũinwo nĩ inanda na mũgeto, kama hiyo ya ndugu yangu Kikuyu imemaliza hivyo. Bwana atukuzwe. Ukisoma kitabu cha Habakuku, hebu weka Habakuku 1 and 2 uone vile kulikuwa nyakati gani hizi.
Habakuku 1:2.
3, chapter 3 verse 1 and 2.
Habakuku 3:1.
Chapter 3 bado 3.
Sala ya nabii Habakuku.
Mwathani nĩ njiguĩte.
Ee Bwana, nimesikia habari zako,
Mwathani nĩ njiguĩte maũndũ marĩa wĩkĩte,
nami naogopa.
magagĩtũma njihũrwo nĩ guoya.
Ee Bwana,
Maũndũ macio wekire tene
Ee Bwana, fufua kazi zako
meke ona mahinda maya.
katikati ya miaka.
Maũndũ macio wekaga tene ona rĩu marurumũkie.
Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Na ũngĩkorwo ũrĩ mũrakaru, ririkana tha ciaku. Ili ukisoma katika kitabu cha Habakuku, Habakuku alikuwa nabii na kulikuwa na uovu mwingi. Ukisoma kitabu hicho kuanzia mlango wa kwanza kuteremka, utakuta ya kwamba Habakuku aliishi nyakati nzito sana. Na nilipokuwa nikifanya research ya kusoma, nikakuta hayo ndio nyakati zenye Nuhu aliishi. Nuhu, Biblia inasema kwamba alihubiri miaka 120, 120 years. Akahubiri, akahubiri, akahubiri miaka 120. Akiambia watu, hebu mtubu dhambi, Yesu anarudi. Watu wakakataa. Akaishi nyakati zenye watu wote wamekataa Mungu. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, wakati unasoma Genesis chapter 6, hapo unapata ya kwamba Ayubu akapata nafasi ya kumwambia Mungu, sasa tazama ni nini kinaendelea. And that is how Noah was saved from the flood.
Noa akaambiwa na Mungu, Nuhu akaambiwa ni Mungu, nimekupenda Nuhu kwa sababu umesimamia imani. Na mimi katika moyo wangu usiku wa leo nilikuwa ninajiuliza kama mizabibu haitakuwa na kitu. Jambo la kwanza ameongea kuhusu mzabibu or the fig. Hebu rudi hapo ndio tuende kwa mtaratara, kwa sababu there are 6 things. Kuna vitu sita. No blossom on the fig tree. Hebu enda katika Habakkuk chapter 3 verse 17. Enda verse 17. Anasema ya kwamba hata kama haitachanua, meaning there is no future. Unaandika hapo, ukiandika kanoti unaandika hapo mbele. Na rĩrĩ, ona mĩkũyũ ĩngĩaga gũciara. Wakati hii misabibu, mĩkũyũ ndio misabibu, I hope so in Kiswahili nisiwakosee. Ya kwamba hata kama haitazaa, meaning hakuna hope. Nyakati hizi ndio unapata hata mtoto anatoka akienda. Juzi kuna mshirika wangu, msichana walikosana na mama yake, na mama ako Qatar. Mama amepigia msichana simu, amemsomea wakati huu shule imechomeka Gilgil, msichana alikuwa anasomea Naivasha na shule yao waligoma. Walipogoma, mzazi akiwa Qatar anapigia shosho simu, anamwambia shosho, mam, hebu weka loudspeaker. Akasomea mtoto akimwambia wewe ni terrorist. Hilo ndio jina alitumia. Akasomea mtoto akamwambia wewe ni terrorist na ukae rada, naona ukichomea mama yangu nyumba. Msichana alikasirika akatoka akiendaga. Sasa shosho amebaki bila mtoto, naye mama yake ako Qatar. Msichana amemaliza a whole week kichakani. So Sunday alipokuja shosho nikamuita, nilimuona tu kwa ibada nikasema aitwe. Alipokuja nikamwambia kuja tushikane mikono ili upate amani, mtoto arudi. Tukashikana mikono na wazee wa kanisa na nikaamini Mungu sana. Kwa imani huwezi nitoa hapo. Wetekio. Hey. Mimi huwa ninaamini mambo hata sioni itakuwa, lakini naamini itakuwa. Sasa nikashikana mikono na nikamwambia Mungu ikikupendeza, ikikupendeza. Leo asubuhi pastor ametuambia mapenzi ya Mungu, kwa sababu tunaweza omba na sio mapenzi ya Mungu. Nikamwambia Mungu ikikupendeza, kupitia neno katika Mathayo 7 ya kwamba tunapofunga kitu hapa duniani juu inafungwa na tukiifungua hapa inafunguliwa. Ninanena Baba, huyu msichana Magi arudi nyumbani, na ikikupendeza asimalize wiki moja. Niguo ndarikirie. Alhamisi, Friday, ninapigiwa na niko yake ananiambia, mam, nimepata Magi. Tahurira Jesu ruhi. Mungu wetu anasikia. Na nikajua ilikuwa nyakati ngumu, wiki mbili bila mtoto kwa nyumba, nyakati ambazo tunaishi. Jitayarishe. Hebu ambie jirani, jitayarishe. Ni nyakati zina ugumu mwingi, na Mungu anatutarajia tumzalie mazao hata kama nyakati ni ngumu sana. Ona kwa rĩtwa Jehova no Ngai. Mwathani arogocwo. Hata kama hakuna tumaini, hata kama hakuna future, sisi watu wa Gilgil huwa tunapanda kwa imani. Na kama sasa kuna hii kitu tunaita frost ba, sijui inaitwa nini na Kiswahili, wasomi wako hapa. Ba niki na Githweri. Hiyo kitu yenye inachoma chakula kabisa. Kizungu ni frost. Na Kikuyu ni ba. Kiswahili mjue mkiendaga. Sasa hiyo kitu imegonga mahindi huko kwetu sana. Na mimi ni mkulima sana, ninalima. Na nikaambia Mungu, Mungu ikikupendeza, uchunge mahindi yangu isichomeke, na haijachomeka. Sasa juzi nikapigiwa na mwenye ananiangaliliaga shamba, akaniambia, mam, kuna njege anaitwa porcupine na Kisugu, Kiswahili simjui. Porcupine. Ati anaitwa nani? Huyu hivyo wewe umesema. Na nikaambia imeanza kukohora, kutoatoa mahindi yangu. Jana nikaambia Bishop, juu uko na upako wa kunikemea hiyo pepo ya porcupine. Si unikemee hiyo pepo. Akaniambia mahindi yako haitakuliwa in Jesus name. Sasa ninataka kesho nipige simu kwa imani. Njege asonge akisonga, asikuje kukula kwa shamba yangu. Lazima tupandishe imani hata kama njege ziko. Na si njege tu za shamba, hata kama kwa nyumba uko na njege mwe.
Unajua unaweza kuwa unaishi na tunamuita nani? Dugu dugu. Nugu nugu. Inaitwa hivyo? Are you serious? Hebu mugugu nyinyi wa Gen Z muangalie kwa Kiswahili. Siku hizi kuna translator kwa Biblia, kwa simu, kwa dictionary. Sasa huyo unaweza kuwa na mambo magumu katika nyumba. Unaweza kuwa ile kitu tunaita stressor. Sasa huyo mama tulipokuwa tukiongea na yeye mwenye alitoka church, na ninamuombea, na jana nilikuta amenipigia, sijui nikutaka nataka kurudi. Unajua ukitoka katika uwepo wa Mungu usidhani itakuwa sawa. Mtu akitoka PEFA atakuwa na shida kubwa sana. Kwa sababu sisi tunawalisha na neno la Mungu, si sarakasi, si kifagio. Juzi mshirika wangu amekuja akaniambia, "Mam, kuna mtu ananiendea uchawi kwa biashara. Nimeenda kuosha biashara na chumvi." Nikamwambia hiyo imani umetoa wapi? Hebu uliza jirani, unaosha biashara na chumvi, hiyo imani umetoa wapi? Wengine wanasema tunatoa pale. Elijah ni Elijah aliweka chumvi kwa nyungu. We, jina la Yesu, kemea pepo na ambia jirani si chumvi. Jina la nani? La Yesu. Na ikikushida wewe, ita mchungaji akuje na mafuta. A break the cords of the enemy. Mwathani arogocwo. Sasa nikamwambia hiyo imani hapa PEFA umewahi kusikia tukiwaambia muoshe biashara na chumvi? Hata kama hakuna future, hata kama hakuna matunda kwa misabibu, no vine. If there are grapes on the vine, there are no grapes. Na ujue hizi ni vitu tamu tamu. Sasa hii useme hata kama hakuna current joy, hakuna furaha, ona korwo ndũrĩ na gĩkeno. Juu unajua kuna vitu nyingi katika maisha huwa zinatoa furaha ya wokovu ndani ya maisha yetu. Wacha tuamini kweli kweli. Hakuna mambo unapitia unasikia hata furaha una. Labda ulikuwa kazi, umevutwa, mshahara imeshushwa, mzee hamsikizani, bibi hamsikizani, unajaribu kumpaka mafuta ya olive, amekataa. Unajua kuna watu wanakuwa na pepo, literally a demon. Mzee amejaribu kukujengea, nimewaona. Amejaribu kukujengea, amejaribu kukuwekea kitanda mzuri, amejaribu kukuwekea sufuria mzuri, amejaribu kukupaka mafuta ya nguruwe. Ya tatu, hata failed labor on the olive crop, wasted effort. Hata kama bidii yako yote imemwagika chini. Kuna wakati nilibeba loan, nikachukua loan ya 350, tukanunua plot Gilgil, na kumbe ilikuwa ya Bonoko. Nikalipa miaka 3 loan na hakuna kitu niko nayo. Sijui kama umewahi pitia vitu kama hizi wewe. Wangapi wamewahi pitia nyika? Nyika mzuri unasikia hii gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa njamba ti kĩa mwera. Yaani kitu yenye unasikia kabisa imechukua nguvu yako yote, umesave, umesave. Mama umeweka tu pesa twako vizuri na hakuna mtu uliambia pin, na mtoto wako amejua pin na amechukua 20,000 kwa simu yako. Ti kĩũndũ kĩa njamba kĩu. Na umelalia hizi pesa. Nakwambia yale mambo huko nje watu wanapitia. Hiyo ingine inasema ya kwamba hata kama hakuna chakula katika the field, onagoro gũtirĩ na irio mĩgũnda itũ, ĩyo ĩtagwo ng'aragu. Hata kama kutakuwa na njaa, famine. Ya tano inasema hata kama hakutakuwa na kondoo katika zizi, gĩcegũ-inĩ. Hiyo ni kumaanisha kwamba ulikuwa na asset. Kuna siku wakati Kimani Matangi, hata wote Kimani wa Matangi, kana ni Matangi. Huyu wa Kiambu governor aliamka siku moja akapata nyumba yake ya ghorofa, sijui ilikuwa ya 70 au ilikuwa ghorofa ngapi, imewekwa chini.
Kama mwanadamu ungesikia nini? Sasa kuna udo wa barabara duo college hapa, na kuna watu walikuwa na tuvibada. Na sikaenda sikiendaga. Hata kwenye unaishi huwezi sema kabisa ni kwako. By the way, you never know. Hebu jipangage kwa moyo. Ndio chochote kikitokea katika hii serikali yetu usikufe nayo. Biblia inasema kwamba kutakuja nyakati hamjaikaa mkasikia kwamba shamba yenye mumenunua kama plot ilikuwa makaburi za watu. Hata kama hakuna sisi kondoo katika sisi, when your assets are gone, hujawahi anza maisha. Sisi na nimewahi peana hiyo story hapa. Tulikuwa Ranga huko juu kwa shamba miaka 16. Na siku moja tukavamiwa na wakora. Na vitu zetu zote zikaenda. Within 1 week tulikuwa watu wa kuomba. Ndamwona jamani na maundu ma njamba. Hiyo miaka nimeishi 60. Hebu nipe miaka 30 ya kuwa sober. Unadhani hiyo miaka 30 nimeona mambo mangapi? Na wewe kitu kadogo kamekupata katika safari mpaka ushirika huwezi enda. Huwezi kuja church ati kwa sababu mzee hakulete sukari. Wewe wacha. Komaa katika kiroho. Ujue ya kwamba kuna watu wanapitia mambo magumu lakini bado tunahubiri injili. Hata saa hii kuna ile ninapitia na niliambia Bishop jana. Last week but one, hatukuwa nyumbani, tukatoka tukapitia hapa tukaenda Marigat. By the time tunafika Marigat, kuna mti kubwa hapo Marigat town, watu wanakulaga kidheri chini ya huyo mti. Sijui nani amewahi enda Marigat. Na kama hujawahi enda Marigat, enda Marigat. Marigat kuna mti kubwa watu wanakulaga kidheri chini ya mti. Tukaenda tukakaa chini ya mti tukule kidheri. Kwa sababu Bishop anapenda kidheri sana. Wakati tumewekewa kidheri, akaitisha pilipili. Anapenda kidheri na nikamwambia weka padi yako pilipili. Saa ile tunaenda kufanya kijiko hivi, simu ndio hiyo. Anapigiwa na mtu mmoja, mimi nimetafutwa kwa simu haikuwa karibu. Akaambiwa kijana yako amefanya accident. Tuko Marigat, hiyo kidheri utakula. Sasa kijana alichukua gari akaenda nayo kuonyesha vijana vile ako na gari. Akaenda kujivijali na vijana, akagonga bili ya barabara. Nasemaga one for the road. Au ni two for the road. Akakunywa wakati, na unajua Olkarau ndio sisi karibu na wao. Saa hii pesa inamwagwa kama nini, kama jugu. Wakaambiana na vijana, hii pesa haiwezi kutuepusha, wacha twende hiyo hoteli inaitwa Acacia tukapate hiyo pesa. Wakienda hawakuwa wanaona barabara, akagonga gari ingine, akagonga chuma, akarushwa kwa barabara, gari kaangalia miguu juu. Na hata kama ungekuwa na nini ningekupatia uweke pale uone gari miguu iko wapi. Na bado ndio mimi nahubiri injili. Sina gari, iko garage, lakini nimeomba ya my sister niweze kuja kuhubiri injili. Tutapitia wazazi mambo mazito, lakini hatutakaa na Yesu. Hata kama vile bishop umeomba, tutapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini hatutawacha wokovu. Na ni wale ambao wameamua. Wacha nimalizie hapa tukisema kwamba hata kama hakutakuwa na ng'ombe katika sisi, complete economic fail. Yaani nyakati hizi kuna economy, tunasema uchumi wa nchi yetu si mzuri. Na it is true, si mzuri. Hata kama kuna mtu wa media ninasema uchumi si mzuri. Tunakaa kwa biashara, mimi ni mwanabiashara, nilipo retire nimeingia kwa biashara. Unakaa the whole day bila mtu kukuuliza kama uko na handkerchief. Na no ugoka na gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi wa kwĩyendera. Utakuja na fungu na sadaka ya kujipendea, nyakati ambazo tuko. Alafu saa hii tunasikia bot inaweza nunuliwa milioni 5, unasikia kama utameza mtu. Milioni 5. Gai, Mungu tunaombea serikali yetu. Baba, na kuwe na amani katika area ya Olkarau. Tunakataa umwagikaji wa damu katika jina la Yesu. Iwe ni mrengo gani, tunaomba kukapatikane amani. Nyakati hizi wakati wewe unagiginyana, Unagiginyana kuweka chakula kwa meza, kuna mtu anapeana hivi hivi. Mmoja wao na alienda na pesa yangu, na angekuwa hapa angenipea. Na ni mtu wako katika ofisi ya rais. Na kama wewe uko hapo na uko karibu na hiyo ofisi, ukuje nikwambie ni nani. Juzi amekuja Eastmart anapea watu ngiri ngiri ngiri. Mtu mmoja aliyosikia sauti story yangu ya pesa zangu, nilitengeneza vitu za ushanga, nikampatia vitu za 30,000 na hakunilipa. Na ni mtu wako hapo katika hiyo serikali. Naona na nini hutanagia na andu me haria uguo. Na riu thina wao ni gutunyana. Hata kama hutalipwa pesa na mtu na ulikuwa unazingojea, bado utamtegemea Mungu. Mwathani arogocwo. Hata kama kuna mtu hajakulipa deni, bado Mungu ni Mungu, hajabadilika. Tia moyo jirani yako, mwambie bado utamzalia Mungu mazao. No tuguciara maciaro mega. Unajua verse 18, huyu Habakkuk ambaye ujiite jina hapo useme mimi Mary nita make a deliberate choice. Ninasema ya kwamba he made a choice to rejoice. Akakata kauli ya kukena, agitua matua ma gukenera Ngai. Hata kama mizabibu haitazaa, hata kama watoto hawatakusaidia, hata kama msaada kutoka kwa mzee haitapatikana, Habakuku akasema kwamba nimekata kauli ya kwamba watoto hawatanifanya nirudi nyuma. No nginya utue matua. Na hii kauli ambayo unakata ni hata ukisoma kwa Kisugu inasema yet. Hata kama the above is there, yet. Ebu weka yes. NIV. Yet. Hii jina yetu wasomi kwa sababu muko hapa, mtoto wa bishop. Asante sana. Nilipokuona nilifurahi sana, nikasema Mungu, you still have a remnant. Leo unaigua wewe ni kugoca uragoca, wewe unasifu na wangu anagonga. Huh? You see? Wewe huwezi vunjika moyo. Lakini ndugu, yet I will rejoice in the Lord. Si ya kwamba tunafurahi kwa sababu ya chakula, hatufurahi kwa sababu ghala limejaa chakula. Hatumtumikii Mungu kwa sababu watoto wetu wameokoka. Hatumtumikii Mungu kwa sababu ng'ombe zimejaa kwa kama juzi huko upande ni Waturkana au ni wapi, jana ilikuwa kwa runinga, ni wapi huko waliuawa watu wanne wakati Mr. Murkomen ametoka akataka kuonyeshwa ya kwamba hauna security, wakaingia. Hebu imagine ng'ombe zimeenda. Mzee alikuwa analia anasema hiyo mkono ya serikali. Kwani simuliona kwa runinga? Sio mimi hapo, msiende kunisema. Nisikujiwe na Subaru. Ilikuwa kwa runinga, si ilikuwa kwa runinga. Sasa huyo mzee akasema kwani mkono, hata kama ng'ombe zimeenda, hao watu ili wasipate pressure wanastahili kujua kuna Mungu. Tera ũcio ũngĩ ndũkaigananie Ngai waku na indo cia mũhuro wa riũa. Usitoshanishe Mungu na kazi, vijana. Nyakati hizi ni ngumu. Niko na wasi vijana kanisani wamefanya degree 1, degree 2. Wamesoma lakini hakuna kazi. Alafu usikie mtu analeta boti ya milioni 5 badala ya kuja kufungua workshop watoto waajiriwe, una mesa webe. Mungu si usaidie wale ambao wako karibu na president wajue ground haiko sawa. Ground haiko sawa. Bwana atukuzwe. Sasa Habakuku akasema ya kwamba hata kama the above, onakorwo niguo kuhana, hata kama hivyo ndivyo kulivyo, hata kama kuna mambo sita juu yangu. By the way, hizo mambo zote ni sita. No blossom on the fig tree, no fruit on the vines, field labor on the olive grove. Hata kama hakuna kifuraha, hata kama nguvu yangu yote imemwagika. Kuna shosho wiki mbili ambazo zimepita na mlisikia kwa Kameme. Wangapi walisikia hiyo story ya shosho mwenye alichomewa Gikomba na watu wakamchangia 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 mpaka mheshimiwa mmoja akatoa plot ya milioni 4. Niwona ni wega gweterera Ngai.
Huyo shosho alikuwa analia machozi akiwa Kameme. Ini lake lote alikuwa ameweka hapo. Lakini kwa sababu Mungu ni ya wale ambao wamefinyiliwa, Mungu akafanya njia zake. Sasa atakaa kama mfalme. Ile miaka kidogo Mungu amembakishia juu ako 80 years. Kibao ni agũikara wega. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Hata kama haya yako juu yako mambo sita, ambia moyo wako yet. Hebu ongea Kisugu useme yet. Au useme Kikuyu onakorwo maundu matandatũ me igũrũ no ngũkenera Ngai wa ũhonokio wakwa. Hata kama mzee, hata kama watoto wamekataa vile kukusikia, hata kama bibi hataki kukusikia, bado roria maitho maku na igũrũ. Ya tatu, focus on the source of everything. Habakuku hakuangalia mali, alipoangalia akaona chini ni kumedhoka, akaona ya kwamba wacha niangalie yule ambaye anapeana hizi vitu. Na diposa ameandika verse 18 verse 19 ya kwamba hebu weka hapo verse, ndio hii verse 19, the solemn Lord is my strength. Ngai wa ũhonokio wakwa niwe hinya wakwa na nĩegũtũma magũrũ makwa. Mungu aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye hufanya miguu yangu kuwa kama kurugu, ni dia, kurugu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Gikuyu kauga atia? Tekerea shosho Gikuyu, weka Kikuyu. Oh, ninakuangalia kumbe ule anayeweka ni huko. Nilipokuwa nikifanya hii Bible study, nikasema lazima tuangalie watu kadhaa. Mwathani niwe unjikagira hinya. By the way, wacha nikwambie, nguvu zako hazitatoka kwa mzee. Nguvu zako hazitatoka kwa bibi. Kama nguvu zako zimeisha, ni wewe hujaangalia ni wapi nguvu zinatokaga. Kama umekufa moyo ni kwa sababu macho yako yako kwa wanadamu. Hebu ambie jirani, toa macho yako kwa environment. Toa macho yako kwa biashara. By the way, mimi nikifunga biashara jioni ninaambiaga Mungu. Katika Mathayo 6, neno la Mungu linasema Yesu akaambia wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Na tuliomba sana tukiwa Sunday school wadogo. Tukaga atia? Ombi la Mungu ambalo liko katika Mathayo 6. Ngai witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Twambĩrĩrie wega. Kaĩ twariganĩrwo? Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ta ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana peke yake. Hapo tu. Huo, wacha niseme hivi ndio ushike. Ombi katika Mathayo 6 inasema tupatie mkate wa kila siku. Hajasema mkate wa mwezi mzima. Hebu fundisha jirani yako kahaga kama maombi ya Yesu. Unajua ukishajua ya kwamba ni mkate wa kila siku, hutakufa moyo. Kwa sababu hutalala njaa. Mungu akikupatia kidheri na turungi kila siku. Kesho akikupatia nyama kila siku. Siku hiyo ingine akikupatia muthokoi kila siku, unashukuru. Sasa hapa nilipokuwa nikisoma asanti, tuhe umuthi irio citu, umuthi tu. Leo tu tupatie leo chakula chetu. Na ni cia gũtũigana. No, unajua ni mzuri kusoma vile imewekwa. Chakula unajua mimi ni Wanyandarua. Chakula ya kutosha kila siku. Kila siku. Sasa mara nyingi sisi tunataka akaunti ijae na vitu, lakini wacha tukae saa hii. Nyakati sisi zenye tuko Kenya saa hii, chakula cha kila siku. Nilipokuwa nikiangalia andika hapo, niliona ya kwamba kuna jamaa waliosimama na huduma ya Paulo sana, waliokuwa wakiitwa Aquila na Priscilla.
Aquila na Priscilla utaenda kusoma katika Matendo ya Mitume 18. Hawa wapendwa, jamii hii ilipitia shida sana, Aquila na Priscilla. Kulipokuwa watu wakitaka kumaliza Wayahudi, Priscilla na Aquila wakaambiana, wacha tutoke twende. Na wakajipata wamekuwa refugee, wamekaa katika area ambayo inaitwa Wakorintho. Na ndiposa Paulo akawapata pale, wakafungua kanisa la Wakorintho. Haikuwa rahisi. Na sisi wa kwanza kupitia hali ngumu. Hali ngumu ilipitiwa na wana wa Israeli, hali ngumu imepitiwa na manabii. Ukiangalia kina Shadrach na Meshach, haikuwa rahisi kuwekwa katika moto, haikuwa rahisi. Kwa hivyo sio sisi tu tunapitia katika mambo mazito, na sio sisi wa mwisho. Hata hii ni mwanzo wa uchungu. Bwana atukuzwe kanisa. Ambia moyo wako, Mungu nisaidie kusimama nyakati ambazo hata zikikuja uchungu mwingi bado tutasimama. You pray for yourself ya kwamba Mungu nisaidie nisitupe tumaini kwa sababu ya mambo ambayo ninapitia. Ukiangalia hao wapendwa waliwekwa jela. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 16, 1 Corinthians 16:19, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wamewekwa gerezani, in exile, walikuwa wametekwa, they were in exile, wakaanza kanisa. Shida yoyote tunasema na wasomi ya kwamba every time you face a challenge it becomes an opportunity. Hĩndĩ ciothe wagera kĩũndũ-inĩ kĩritũ kĩritũ kĩritũ, ũkona Ngai e mwega, unaona kanya unafanya. Hiyo ni 16. 1 Corinthians 16:19. Acha tuone hiyo. Makanitha mothe ma Asia nĩ mamũgeithia. Akura na Priscilla hamwe na andũ othe a kanitha arĩa macemanagia mũciĩ kwao. Hiyo ndio ninataka. Nĩ mamũgeithia mũno thĩinĩ wa Mwathani. Walipotoka kwenye walikuwa anakaa, mfalme mmoja Rome alikuwa anaitwa Claudia, aliposema Wayahudi wote washikwe, Priscilla na Aquila wakaenda katika hii area inaitwa Korintho. Na Biblia hapo umeona kabisa ikasema ya kwamba walipoenda hawakukosa kumwabudu Mungu. Mara nyingi sisi tunakaa kama wana wa Israeli walipotekwa nyara katika Psalms, nadhani ni Psalms, nasema ni Psalms 137. Katika Zaburi 137 naandika, utaenda kusoma. Wakasema ya kwamba hatutaimba wimbo, hatutaimba wimbo tukiwa katika nchi ya utumwa. Na wakasema ya kwamba wamechukua darama na vitu zote wamehang huko. Hali hiyo Mungu alikuwa anataka wamuimbie wimbo, lakini walikataa. Mara nyingi hata sisi Wakristo wapendwa wa PEFA, mara nyingi Mungu angetaka umtumikie kwa hali yeyote huko. Ukiwa single mother, tumikia Mungu, Mungu anajua ni kwa nini. Ukiwa mama mzee, tumikia Mungu, Mungu ndiye atakubeba katika uzee. Ukiwa mzee mwanaume, tumikia Mungu. Na unakuta ya kwamba wana wa Israeli wakasema hapana, hatutaimba wimbo tukiwa nchi ya utumwa. Lakini Priscilla na Aquila walipoingia katika mateka, walikuwa refugee, kama vile watu wanakuwa refugee hata hapa Kenya. Na tunaomba Mungu 2027 kusitokee vita ya marefugee. Na ni maombi itafanya kazi. Pastor wa asubuhi alituambia tuende tuombe na Mungu atupatie mwelekeo. Si ndio alituambia? Wale walifika mapema, wale walichelewa tuliambiwa hivyo ya kwamba tuende tuombe mapenzi ya Mungu yatendeke 2027 na tuende katika hekima katika kuchaguana. Na sasa hawa wapendwa walienda wakafanya nyumba yao kuwa ushirika. Na unakuta mshirika kwa sababu mambo haiko sawa, anaambia kiongozi wa ushirika, waambie wasikuje kwangu. Mere matigoke gwakwa kwa ihinda rĩrĩ ngoro nĩ nyinamu. Si ndio mnatuambiaga ngoro ti njega? Hebu angalia, tuko na washahidi mbinguni wanakugojea. Kwa nini ulikosa kuitana ushirika kwako? Wakaenda kanisa, na anasema kanisa ninapokutana kwao nyumbani nimewasalimia. Si Mungu atusaidie kumpenda.
Mungu atusaidie kumpenda wakati unapita mangumu, wakati unapita mambo. Lakini ninashangaga sisi wanadamu mara nyingi Mungu akiwa mbinguni anatuangaliaga, saa zingine anatuhurumia au anatuchekelea. We unaona kama Mungu anafanyaga aje? Saa ile uko sawa ndio unaiba tukutendereza. Saa ile Mungu amekupitishia kakitu kama hiyo yetu tunapitia na mume wangu. Gari imetugharimu, imetugharimu, imetugharimu. Imetugharimu shosho. Gari inatugharimu 300,000. Na kijana ananiandikia message, mamu nipatie 200. Au nendelea Jehova ajariri. Wewe nabii kuja uniongereze. Yaani anajua hii gari imeenda garage, haina miguu, haina taya, haina kioo ya mbele. Rangi imetoka. Alafu anani SMS, we uka unyone kando muthee unjire atiri ndume kana ndigatume, ndiye ndiratuma. Arenda maya. Na ti magerio. Ngai tuteithie gukwenda. Mungu tusaidie. Tukupende kwa sababu hizi ni nyakati hizi ninawaambia. Sasa wewe wakati unapitia magumu mpaka watu wa plot wanajua, kwa sababu mpaka sura umeharibu. Umeharibu sura. Unapiga kelele mpaka jirani anasikia, na wewe anajua umeokoka, na yeye anangoja tumaini kutoka kwako. Mungu atusaidie tubadilike. Mungu anataka watu watakaosimama na kusema hata kama nyakati zitakuwa ngumu bado nitamtumikia Mungu. Bwana arogocwo. Wa pili ni Paulo. Paulo, Apostle Paul. Ukisoma katika Wakorintho wa pili, wa Corinthians, hebu Wakorintho, 2 Corinthians chapter 11 verse 16. Utasikia mambo alichapwa mara tano, akapigwa kuwhip, kuhũrwo na rũcamio maita matano. 11:16. Nĩngũcokera o rĩngĩ atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ ndĩ mũkĩgu. Huyo ni Paulo asimama na ujasiri. Someni yenu ya Kiswahili pande hiyo na mimi nasoma yangu. No angĩkorwo nĩ mũgwĩciria atĩ ndĩ mũkĩgu rĩ, njĩtĩkĩriai oro ũguo hane nĩguo ona niĩ ndĩrahe hanini. Basi ĩyo ingine. Atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ wa kwĩraha, ndĩrahaga ta ũrĩa Ngai angĩenda njarie, na ndĩraria ta kĩrimũ. Endelea mpaka ufike pahali amechapachapwa. Umeweka 2 Corinthians. Enda tena. Enda utafute hapo. Hiyo ni ngobo ukimwitire. Enda tena. Kuna pahali amesema ya kwamba nilichapwa mara tatu, nikapigwa mawe na nikachapwa na hii kiboko askari wa sahi wanabeba. Najua askari wa sahi wameanza, kuna kiboko ingine wamebeba. Gen Z na vijana, kaeni rada, kuna kiboko inabebwa. Sasa hii kiboko ilikuwa inatumika wakati wa Paulo. Biblia inasema ya kwamba anachapwa, alichapwa mara tatu, na ni ile inakuchapa inatoka na nyama. Yaani ukichapwa na hiyo bakora ya mtu amesomea kuchapa. Kuchapa kwanza askari wa farasi akikuchapa hivi, ukienda nyumbani hiyo kiboko unaikuta imejichora. Hiyo ndio Paulo anasema ya kwamba hapo, nadhani ni hapo mbele, kwa sababu ili aanze kusema hata kama nimepitia haya, hata kama nimechapwa, hata kama nimewekwa korokoroni, hakuna ndugu ambaye tutakuta mbinguni alipitia makali baada ya kuokoka kama Paulo. Na ninastaajabu nyakati hizi, mtu akiokoka aanze kupitia mambo machungu anasemaga, hey, afadhali nirudi dunia, haikuwa na mambo kama haya. Lakini Mungu atusaidie ya kwamba Paulo alichapwa akawekwa korokoroni. Hata kuna pahali katika mitume in the book of Acts wakawekwa korokoroni na Sila, na badala ya kulia walimwimbia Mungu wimbo. Tofauti ya wana wa Israeli wakiwa Babiloni huko chini ya maji na Paulo akiwa gerezani. Ni nini unafanyaga wakati unapitia shanga moto? Ni kupiga nduru? Ni kupiga nduru? Ni kunyamaza. Kuna nyakati za kunyamaza. Wazazi ambao tumekomaa, shosho, mahinda maya tuli shosho, si nyakati za kupiga kelele, ni nyakati za kunyamaza.
Umwambie Mungu, juu tunangojea miaka michache sana twende mbinguni. Umepiga kelele miaka 30, hii ya kumalizia 30 tusipige kelele. Tuombee watoto na tuombee kanisa na tuombee nchi yetu, na tukubali ya kwamba kuna watu walipitia magumu. Wewe sio wa kwanza. Si mara ya kwanza waimbaji kunitoa katika maovu. Nina historia maalumu, we ni chemi chemi ya uzima. Hebu imba pale wanasemaga hata kama hutaniokoa. Hiyo ni wimbo ingine. Nimechanganya nyimbo ngapi? Utaseeka ujue kwa nini mtu anachanganyaga. Hebu imba hiyo yenye inasema hata kama nitaamini hata usiponiponya nitaamini hata kama. Waimbaji msiniaibishe. Hata kama, hata usiponiponya. Waimbaji imbageni nyimbo kama hizo church. Wakati mtu amekaa hapo unasema onakorwo mwathani mahĩndĩ nĩ marandura no ngũgwĩtĩkia. Hata kama pressure imenipata bado nitakuamini. Si mara ya kwanza au ya pili kukutoa nyikani, na hata sasa nitakuamini. Ukiangalia Paulo, kuna wakati alienda gerezani na akakutana na jamaa aliyekuwa ameiba vitu za mtu katika kitabu cha Philemon, hatutasoma usitafute. Akaenda akapata kijana anaitwa Onesimu ameshikwa. Paulo hata kama ako gerezani hakukosa kuhubiri Injili. Saa hii Wakristo ambao tuko na wao, bishop akipitia changamoto kidogo mwezi mzima hatakuja church. Kuna mama mmoja mshirika wa bishop alikuja church akasema amejiunga na church. Muda si muda akakuwa mjamzito. Wamama hoe! Alipopata mimba akaenda akakaa nyumbani miezi 9. Baada ya kukaa miezi 9 akajifungua mtoto. Hajarudi church. Hajarudi church. Sasa hata mimi saa zingine kama mama nashangaa, kwani wewe ndio wa kwanza? Hata kama kuna wale wanataka changamoto, lakini huyo hakuwa na changamoto. Hakuwa na challenges. Baada ya kujifungua mwaka mmoja na miezi 2, mwaka bado ako nyumbani. Sasa akiwa nyumbani, mzee juzi ameenda huko kutafuta kazi, ameenda kwa roli, ni driver, akaanguka na roli akakufa. Very sad. Alipoulizwa na watu wa jamii, wewe ni wa kanisa gani? Mimi ni wa PEFA. Bishop, hapo ndio tuko sasa. Mtu kanisa miaka 2 kwa sababu labda alinenwa na mtu au labda mambo haikuwa vile anataka au maisha inapanda. Unajua hata kuna watu wanaacha Mungu kwa sababu Mungu amekubadilisha. Ule harorokata Zakayo akiuma muti iguru. Mungu akubadilishe juu, alafu amekubadilisha, huwezi toa fungu la 10, huwezi tembelea mtu, huwezi fanya tendo la wema. Kuna Wakatholiki na watu wa ACK wanatushida mambo mengine, wanapefa. Kuna wakati wa kwenda kufanya tendo la wema. Ndio serere mtu na kilo ya sukari. Ukiona shosho hapa kanisani, msalimie na 50, mwambie enda, natamani hii miaka, enda ukunywe maziwa. Tendo la wema kwa sababu umeokoka. Na ile masomo tulisoma katika Timotheo wa pili 3 inasema nyakati hizo watu watakuwa wanajipenda sana. Wakati unaona umeshindwa kupeana chochote kwako, uko na hiyo roho ya kujipenda sana. Tori ũcio ũngĩ, ni roho ũrĩkũ ũgũthamakagira? Ni roho gani inatawala kwako? Mungu wetu atusaidie. Ninataka kumalizia hivi juu ninajua saa zangu zinaenda kumalizia. Hebu tuende soma katika Psalms 55 verse 22. Na ninakwambia Paulo alihubiria Filomena akaokoka. Akaokoka. Wakati uko na changamoto unahubiri Injili. Unaambia hata mzee Yesu bado wako.
Au unaingia katika meli ya kulalamika. Katika Psalms 52:22. Kikuyu ni mzuri. Natoa vizuri. Umewekewa Kiswahili pande hiyo? Soma Kiswahili ndio wenye hawaoni wasikie.
Umtwike Bwana mzigo wako,
Neanai mathĩna manyu mothe.
naye atakutegemeza. Hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Amen. Neanai, neana. Hiyo kuneana ni kupeana. Neanai mathĩna manyu mothe kũrĩ Mwathani, nake nĩekũmũgitĩra. Ndarĩ hingo angĩtĩkĩra andũ arĩa athingu matorio. Kuna Kikuyu ingine inasema ndangĩtĩkĩra andũ arĩa athingu maconoke matorio. Sasa ukishajua neno la Mungu, na hebu weka tena 1 Peter 5:10. 1 Peter 5:10. Petero wa kwanza 5:10. Sitaki yeyote apitwe. Na ukienda nyumbani usome wa Korintho wa pili 1:3 mpaka 4 na mstari wa 9 wenye unasema neema ya Mungu. Katika 1 Peter 5:10 soma Kiswahili.
Na Mungu mwenye neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawaimarisha, atawathibitisha, atawatia nguvu na kuwapa msingi imara.
Amen. No wona mwanyaririka kwa ihinda inini haitakaa sana. Mtu akaagi jangwani sana. Wana wa Israeli waliambiwa na Jeremiah ya kwamba mtakaa jangwani au katika utume miaka 70, 70 years. Na ni Jeremia aliwatabiria akawaambia. Na ukisoma katika hicho kitabu cha Jeremia waliambiwa mkiwa huko katika hali ya mateka msikae idle. Unajua kuna watu wakikasirika wanakaa kwa kitanda. Hebu ambie jirani, toka kwa kitanda. Hata mama amekasirika hawezi pikia watoto. Wewe. Wana wa Israeli waliambiwa mtakaa katika utumwa miaka 70 years. Kuna mama juzi nilikuwa ninatia moyo, nikamwambia hili jambo unalolipitia halitakaa zaidi ya miaka 2. Ni kama vile tukienda kwa daktari, daktari anakuambia hii shida mele isikusumbue, hii ukimaliza hii stage ya life hii itaisha. Sasa unakaaga ukigojea hiyo miaka ifike ndio hiyo shida ujue ishaondoka. Sasa hapa Paulo anasema ona wa mwanyaririka kwa ihinda inini, Ngai mwene wega wothe owe wamwĩtire mũgĩe riri wake wa tene na tene mwe thĩinĩ wa Kristo nĩekũmũtua agĩrĩru. Unaona, kupita katika jangwa inakuimarisha na amũikaragie mũrĩ arũmu. Tunataka kuona mashujaa wa imani ambao watakaa PEFA miaka yote ile PEFA itakuwa hapa, wakisema ya kwamba Mungu alitupigania vita 1, kapigana vita za Waamori, kapigana vita za the Jebusites, the Amorites. Alafu anasema nini? Na amuikaragie muri arumu mwina hinya na mwina muthingi uria wa ma. Hutakuja kushuhudia na kusema vile Mungu alivyo mwema kama utashindwa kupigana vita nzuri. Hebu inama hivi ujiombee, umwambie Mungu nisaidie.